Karibu.
Asante sana.
Tufahamiane majina kwanza.
Kwa majina naitwa Jackson Kanyelinyeli, ni mwenyekiti Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Dodoma.
Okay, Jackson Kanyelinyeli.
Ndio.
Jina nimelipenda, unajua mimi ni Tupokigwe Niganile. Sasa wengi wamekuwa wakishangazwa na jina langu. Kanyelinyeli ni la kikabila pia.
Kikabila pia.
Ah, okay. Ni makabila yetu au?
Ya kanda ya Ziwa.
Ah, kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa.
Okay, mimi kanda ya Kusini.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Mimi na kukaribisha sana ndani ya Sema Nao, na tunaamini kwenye mwendelezo ambao umetuletea, ulikuwa umejaribu kunijulisha hapo ni kwamba
Ya, mada ya leo tutaongelea kwamba hatua inayofuata baada ya wito kuwa umeshatolewa kwa mjibu maombi na kuweza kufika barazani.
Okay.
Ndio.
Ni tuanzie hapo.
Ndio.
Yes.
Ukianzia hapa, mada iliyopita ilikuwa ni tuliongelea kuhusiana na wito.
Okay.
Umeshaitwa barazani au watu na wengi wanaifahamu kama summons.
Okay.
Sasa baada ya kuwa wito umetolewa kwa mtu anayedaiwa, basi maana yake kuna hatua inafuata. Sasa hatua inayofuata ni kwamba yule ambaye ameshapatikana ambaye ndio mdaiwa anatakiwa kisheria na yeye apewe haki yake ya kujibu yale ambayo ameshtakiwa nayo. Sababu hapa tunaongelea migogoro ya ardhi. Kwa hiyo sheria inamwambia kwamba au inamtaka ndani ya siku 21 awe ameleta utetezi wake.
Okay.
Na tukisema utetezi maana yake tunamaanisha yale yote anayodaiwa nayo kama anayakanusha. Inaweza ikatokea akasema ile eneo ni la kwangu, sio la huyu aliyenishtaki. Kwa hiyo yote hayo anatakiwa kuyaweka kwenye hati yake ya utetezi na sheria inampa siku 21.
Inatoa siku 21.
21 za kuleta majibu. Lakini katika utetezi wake huo pia anaweza akaweka mapingamizi ya kisheria. Na sheria iko wazi kwamba akiweka mapingamizi ya kisheria basi baraza au mahakama inatakiwa kwanza yasikilize hayo mapingamizi kabla haijaenda kusikiliza kiini cha kesi.
Okay.
Yes.
Lazima ianze kwanza kusikiliza mapingamizi yake.
Mapingamizi.
Okay, sawa. Msikilizaji, kama na wewe utakuwa na swali hapo utauliza baadaye mara baada ya kupata maelekezo. Nikirudi kwako. Kwa hiyo sasa kuna mazingira ambayo shauri linaweza kuendelea hata kama mmoja wa wahusika hajafika mahakamani.
Yes. Kuna mazingira ambayo mtu ameletewa wito, amepelekewa wito anayedaiwa, lakini hakufika mahakamani, aidha amekataa kuhudhuria au amepelekewa wito mpaka kwenye gazeti lakini hakuweza kuhudhuria.
Ndio.
Sheria inatoa kwamba unaweza ukaendelea kusikiliza upande mmoja.
Okay.
Sheria, lakini ni baada ya baraza kuwa limejiridhisha kwamba summons zote zimekwenda, aidha hapatikani, na kama hapatikani basi amepelekewa mpaka kwenye gazeti, na magazeti tunayosema hapa ni ambayo tunasema yanapatikana Tanzania, ambayo yanazunguka Tanzania nzima. Kwa hiyo hiyo inawezekana, na sheria pia imetoa nafuu kwamba endapo shauri litasikilizwa upande mmoja, huyo ambaye shauri lilisikilizwa akiwa hayupo ana nafuu gani? Sheria pia imeeleza hayo mambo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na ni haki zipi sasa anazopaswa kuzijua mtu anayepokea wito wa mahakama katika shauri la ardhi?
Ndio. Haki zake anatakiwa kuzijua, kwanza ajue ni namba ya kesi, namba ngapi umeshtakiwa. Lakini haki nyingine pia ajue ni kwa sababu ataambatanishiwa na hati ya madai, ajue kwamba ninashtakiwa kwa kosa gani, yaani kiini cha mgogoro ni nini. Lakini pia haki yake ajue kwamba ili shauri liko mbele ya mheshimiwa nani, kwa sababu barazani mfano tupo watu wawili, kwa hiyo lazima niko na mheshimiwa mwenzangu anaitwa Mheshimiwa Omari Mbega, kwa hiyo lazima ajue liko kwa nani. Na hizo ni baadhi ya haki ambazo anatakiwa kuzijua baada ya kuwa amepelekewa wito wake, ajue kesi anayoshtakiwa nayo, ajue namba ya kesi na ajue pia yuko kwa mheshimiwa nani.
Lazima anatambua.
Hivi vyote vinakuwa vimeandikwa, vyote vinakuwa kwenye summons, inakuwa imemuelewesha ili akifika pale pia aweze kujua kesi yangu iko kwa mheshimiwa fulani, kama ana maswali yoyote au ana jambo lolote, basi awe rahisi kufuatilia kwa haki zake kama hizo.
Okay, sawa. Na tukirudi sasa kwa upande wa wananchi, unadhani wana uelewa wa kutosha kuhusiana na hilo?
Uelewa wa kutosha na upo, na tumekuwa tukitoa elimu kabla ya kesi kuanza, na hata kuna muda tumekuwa tukienda kwenye kata kutoa elimu.
Na mnazunguka kwenye kata mbalimbali.
Tunazunguka mbalimbali kwenda kutoa elimu kwa wananchi juu ya haya yanayoendelea.
Kwa hiyo kiasi kikubwa wananchi wanauelewa na tumekuwa tukiendelea kuwaelimisha, japo sio wote, lakini tumekuwa tukiendelea kutoa elimu juu ya kesi na umuhimu wa kupokea wito, kwa sababu changamoto nyingine unaweza kumpelekea mtu wito akakataa.
Yeah,
anasema mimi sipokei. Sasa akikataa wito, matokeo yake kesi kishaenda upande mmoja, anakuja kushtuka baadaye kesi imeshasikilizwa.
Anahisi kama ameonewa.
Ameonewa wakati wito alipelekewa na utaratibu ulifuatwa. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwamba ni vyema upokee wito uje ujue unachodaiwa nacho au unachoshtakiwa nacho ni nini kuliko kukataa wito, kwa sababu kukataa wito pia una madhara. Kesi itakwenda upande mmoja, utakuja kushtuka kesi imeshasikilizwa, unaweza kupata kuanza kutengua, kwa sababu sheria inasema kesi ikisiwa upande mmoja ana haki ya kuja kutengua, lakini itamlazimu atuambie sababu za msingi zilizomfanya asisikilizwe.
Kwa lazima uwe na sababu ambazo zina mashiko kwamba kwa nini hukuja.
Zina mashiko Yes, kwa nini hukuja?
Na ikibainika alikataa wito kwa makusudi.
Ikibainika ikataa wito kwa makusudi na ime process server darari ambayo umepeleka wito umethibitisha. Sasa hapo kwake kutakuwa hana sababu ya msingi kwa sababu alikataa. Na tunasema kutojua sheria sio defense, yani sio utetezi.
Sio kuivunja.
Kwa hiyo ndio tumekuwa tukitoa elimu sana wananchi wapokee wito, waje wasikilize hiki ambacho ameitiwa na mwenzake ni nini.
Okay.
Ndio.
Na natamani tukumbushe tena, mwanzoni uliongelea mchakato ambao unafanyika sasa baada ya wito kumfikia mhusika.
Okay, sawa.
Yes.
Wito ukishamfikia mhusika, kinachofuata pale, kama hakuna mapingamizi au kama kuna mapingamizi yamemalizika, kesi inaanza kusikilizwa. Na kesi inapoanza kusikilizwa, anaanza yule aliyeleta kesi. Yaani tunasema kwa lugha nyepesi tuseme mshtaki au mdai.
Mshtaki.
Huku kwetu kwenye kushtaki tunaongea sana kwenye jinai, ila kwenye madai tunaongea mdai. Yule anayedai kwamba eneo ni la kwake ndio anayetakiwa kuanza kusikilizwa kwa kuleta mashahidi wake. Anatakiwa kuleta mashahidi wake, na hao mashahidi atakaoleta pia na yeye ni shahidi namba moja. Sababu ni yeye pamoja ameshtaki, lakini yeye ndio pia shahidi namba moja. Kwa hiyo baada ya kuwa ameleta mashahidi, wale mashahidi upande wa pili utapata nafasi ya kuwauliza maswali ya dodoso. Baada ya kuuliza maswali ya dodoso, pia kuna baraza linaundwa na wajumbe wa baraza. Hilo pia wananchi wanabidi wajue. Baraza linaundwa na mwenyekiti na wajumbe wa baraza wasiopungua wawili. Kwa hiyo wajumbe wa baraza nao watakuwa na nafasi ya kuwauliza maswali hao mashahidi uliowaleta. Na baada ya kuuliza maswali, basi yeye akimaliza kwa upande wake, mashahidi wake akaona wanatosha, basi atafunga ushahidi wake na upande wa pili wa mshtakiwa au mdaiwa, na yeye ataanza kutoa ushahidi wake.
Okay.
Yes.
Sasa inamtaka kwa muda gani huyu aliyepewa wito? Muda gani mnakuwa mnampatia mpaka anafika mahakamani?
Okay.
Mnakuwa mnampa siku, mwingine wiki au mwezi?
Unapokuwa kesi mara ya kwanza wito unapotoka, kesi inaanza kwa kutajwa. Maana kesi ina hatua mbalimbali. Kesi inaanza kwa kutajwa. Ikianza kutajwa unaweza ukatoa wiki tatu. Wiki tatu. Kwamba tunaamini wiki tatu atakuwa amemtafuta, hata kama anapatikana mbali, wiki tatu atakuwa amepatikana. Baada ya wiki tatu akirudi akasema nimemtafuta lakini nimemkosa, ana nafasi ya kupewa summons nyingine, wito mwingine. Kwa hiyo tunatoa muda ambao kidogo tunaona kwamba tunasema ni reasonable, ambao yani wiki tatu kama unamtafuta mtu tunaamini atakuwa umepata jibu, anapatikana au hapatikani.
Okay.
Yes.
Je, kuna sehemu yote ambayo inamruhusu mtu kumwakilisha? Mtu aliitwa wito akawa hayupo, mwingine akaenda kumwakilisha.
Sawa. Uwakilishi upo. Kwanza kuna uwakilishi wa wakili. Wakili ni haki yako kabisa.
Okay.
Lakini pia tuna kitu kingine tunakisema power of attorney, yani tunasema ni hati ya kuwakilishwa, lakini ile power of attorney, hati ya kuwakilishwa ina ukomo wake, yani tuseme kwamba ina misingi yake. Haiwezi tu kuja ukasema mimi sipo, nenda dadangu, nenda mama yangu. Kuna vigezo, na vigezo vimewekwa na sheria. Mojawapo ni kute mtu yuko nje ya nchi. Kama yuko nje ya nchi ambaye ameshtakiwa, pale nyumbani kuna mama, kuna baba. Kwa hiyo lakini tunachosema cha kwanza kabisa ni lazima kwanza wito upokelewe. Kama hatapokea yeye, sheria inaruhusu kupokelewa na mtu ambaye ni mtu mzima kuanzia miaka 18, lakini kwenye ile familia.
Okay.
Kuja kusema nimepokea mimi, huyu mtu labda amelazwa hospitalini au mtu yuko masomoni nje. Then hapo mahakama itaanza kuona ni nini cha kufanya. Lakini wito unaweza kupokelewa tunasema na family member, mwanafamilia, lakini aliye kuanzia miaka 18.
Lazima aanzie miaka 18.
Mtu mzima tunashumu. Sasa ukimpa mtoto wa miaka 3 4, yule ni mtoto tunaona hana hajui anachokifanya, lakini mtu mzima inaeleweka.
Wananchi wanakuwa wanafanya kosa lipi inapotokea kuitwa, au tuseme ni changamoto gani wanazokutana nazo kwa wananchi inapotokea hayo, inapotokea swala la wito?
Okay.
Yes.
Kwenye wito, changamoto kubwa wananchi unakuta kesi iliwahi kusikilizwa kwetu, tunasema hivyo. Ikienda mahakama kuu, mahakama kuu ana mamlaka ya kusema kesi ianze moja. Sasa ikija kuanza moja kwetu, akipeleka wito yule anasema mimi nishamaliza mpaka mahakama kuu, kwenu siwezi kurudi tena.
Yule wa mwanzo sasa.
Wa mwanzo asijue mahakama kuu imesema rudi mkaanze upya. Kwa hiyo moja, lakini kingine, changamoto nyingine ni uelewa. Mtu akiletewa wito anaona sasa kama mwingine anagafirika, anasema shamba la kwangu, lakini kwa nini nashtakiwa? Basi mimi siendi, yani kama ubabe, kama anazira siendi.
Anatumia ule ubabe,
Kwa hiyo hizo ni changamoto. Hizo ndio changamoto kubwa ambazo tunaziona. Mtu anapelekewa wito anamwambia mimi siji, kesi yangu ilishawahi kuisha au eneo ni la kwangu. Kitu ambacho sasa ukishasema eneo ni la kwangu, inawezekana la kwako, lakini ni vyema ufike mahakamani ili usikilizwe na mahakama iamue ni la kwako au sio la kwako.
Okay, sasa umenipa kumbukumbu, umenirudisha nyuma. Kuna siku moja nilipata ujumbe kutoka kwa mwananchi tu ambaye ni jirani hapo ninapoishi, akawa analalamikia kuhusiana na mambo ya ardhi, lakini sasa kwa uelewa pa kuanzia akawa hana uelewa moja kwa moja, akawa anawaza atafute kiongozi, amkimbilie kiongozi yote ambaye anamuona, aende kwa mkuu wa mkoa, aende wapi. Sasa sijui kama atakuwa nakurudisha nyuma, maybe ushazungumza na Neema. Kwa yule ambaye anakusikiza ndio mara ya kwanza hapa sasa hivi kupitia BM FM, linapotokea changamoto ya mgogoro wa ardhi, mgogoro unapoanza, cha kwanza kabisa tumkumbushe anatakiwa aanzie wapi?
Asante ndugu mtangazaji, swali zuri. Mgogoro unapoanza sasa hivi sheria inasema lazima uanzie baraza la kata kwa ajili ya usuluhishi, na hii imeanza baada ya marekebisho ya sheria yalifanyika mwaka 2021 kwamba mgogoro ukihisi kwamba hapa nina mgogoro amevamia eneo langu, cha kwanza nenda baraza la kata.
Ndio.
Baraza la kata mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi ni kusuluhisha.
Ndio.
Kwa baraza la kata litamuita upande wa pili kwamba bwana fulani au tuseme A anakulalamikia umevamia eneo lake. Suluhu ikifanyika, ikishindikana ile suluhu, basi wataandika cheti, tunasema cheti, kuja baraza la ardhi na nyumba wilaya.
Ndio.
Baada ya kuwa umepewa cheti, ndipo yoyote kati yao ana haki ya kuja kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya kufungua kesi.
Okay.
Kwa hiyo chochote kikitokea, cha kwanza kama anahisi ni mgogoro, haupeleke baraza la kata kwa ajili ya usuluhishi.
Okay.
Yes.
Kwa cha kwanza anzie baraza la kata.
Baraza la kata kwa ajili ya usuluhishi. Na baraza la kata hawatoi hukumu. Hawawezi kusema mshindi ni fulani, hapana. Wao watasuluhisha kwamba mgogoro tumewasuluhisha hawa watu, wameshindwa kukubaliana, basi tunawaleta kwenu baraza la ardhi na nyumba wilaya. Pale ndipo watakuja kufungua kesi.
Na anatakiwa aje na vielelezo vipi?
Vielelezo ambavyo atakuja baraza la ardhi na nyumba wilaya, aje na hicho cheti
Kinachoonyesha
usuluhishi umeshindikana, lakini kama ana mikataba mingine, ana hati namna alivyolipata eneo ni ya kwake, lakini tunasema ni lazima kwetu sisi, tukisema kuja kwetu, atakiwe kuja na cheti, anatakiwa kutafuta mwanasheria wa kumwandalia au aandae nyaraka yeye kama ni mwelewa, aandae aje kwetu kuzifungua kama kesi.
Okay.
Aje afungue. Kwa hiyo akipewa cheti wala atakiwa atakuja kwetu. Yeye atafute tu mwanasheria, bwana, tumesuluhisha, tumeshindwana, cheti cha kata ni hiki na nyaraka zangu ambazo nafikiri zinajenga kesi yangu ni hizi. Basi akimpa mwanasheria au kama yeye ana uelewa wa kisheria, kama ni ndugu yake, ni yeye mwenyewe anaandaa kesi, basi kwetu sisi kesi inakuja kufunguliwa. Anapewa namba, analipia malipo ya serikali kwa kupewa control number, then kesi inapangiwa tarehe ya kuanza kutajwa.
Okay.
Yes.
Na kuna wale watu wanauliza hapa kwamba hakuna njia nyingine ya kutatua hizi migogoro ya ardhi kabla ya kufika kwenu ama kwenda kwenye baraza la kata ile kifamilia.
Aya,
Sasa kuna ile mwende alinipa babu, alinipa bibi.
Nashukuru sana na tumekuwa tukihamasisha watu kusuluhisha kifamilia kwa sababu inaondoa uhasama.
Okay.
Kwa sababu unakuta kuna kesi mama anamshtaki mtoto, baba anamshtaki mtoto, mama hivyo. Sasa Hiyo kifamilia unaweza wakakubaliana wao kama wanafamilia wakalimaliza. Lakini ukisema unataka kufuata utaratibu wa kisheria kabisa, ni lazima uanze baraza la kata, then ukitoka baraza la kata ndio utakuja baraza la ardhi na nyumba. Lakini tumekuwa tukisisitiza sana faida ya kupatana, kwanza inaondoa uhasama, mauaji.
Mauaji pia atapungua, mtu kama
Yes. Na hata kama sio wanafamilia, hata kama ni watu baki, tunapenda wapatane kwa sababu mkipatana, mkikutana hata njiani mtasalimiana. Alafu pia faida ya kupatana, mtaondoa cost, gharama.
Kabisa.
Imagine labda kesi kama inaweza kachukua labda kama ni mwaka mmoja au miezi 6, mnatembea kutoka huko kuja au mjini, kuna gharama lazima unaingia, lakini pia kuna swala la muda.
Muda
Mnapoteza muda wenu ambao mngeenda kufanya shughuli nyingine za kiuchumi na zikawazalishia. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza sana, unaweza kukuta mtu wanadaiana miguu sita. Miguu sita.
Miguu sita.
Miguu sita.
Wanafika kila siku Dodoma na wanatoka Bahi vijijini.
Kila siku wanatoka japo sasa hivi Bahi kuna baraza, lakini utaweza kuambia anatoka hivi vijiji vya ambavyo viko ndani ya Dodoma miguu sita. Kwa hiyo watu kama hao pia tunakuwa tuna encourage kwamba wapatane.
Okay. Sawa. Je, ni ushauri gani sasa ungewapa wananchi ili kuepuka migogoro ya ardhi kabla ya kufika hata huko mahakamani mbali kote? Nini cha kuwashauri wananchi?
Ushauri wangu kwa wananchi, kwanza, kabla hajanunua eneo ardhi, kama eneo limepimwa, lina kiwanja, yani kiwanja ambacho kimepimwa, inabidi ufanye search kwa msajili wa hati. Mimi sasa hivi ukitaka kuniuzia kiwanja kimepimwa na ukasema kina hati, nikienda kwa msajili wa hati nikiandika hiyo namba, kitaniambia kwamba kiwanja ni cha kwako na nitaambiwa labda kina deni kwenye benki fulani.
Kuna watu wanapata kwenye deni.
Yes, unaweza kununua. Yes, kama hujafanya search unakuta unaniuzia lakini unakuta kile kiwanja tayari kina deni.
Mtu alikopea.
Alikikopea, kwa hiyo hati iko kwenye benki fulani. Sasa siku hiyo ni tatizo. Lakini kwa kiwanja ambacho hakijapimwa unatakiwa ufanye ujiridhishe kwenye serikali ya mtaa Ni kwamba kwa sababu tunaamini kwamba wanajua.
Kwanza.
Unaweza kaenda kununua akasema hiki sio cha hiyo familia inayokuuzia. Hiki kiwanja ni cha mtu fulani. Kwa hiyo kuepuka hii migogoro ni kwamba kabla ya kununua wajiridhishe.
Kwanza.
Wajiridhishe kwanza kabla ya kununua. Kwa sababu migogoro mingi tunaiona inatokana na kwamba kiwanja kimeuzwa mara mbili mara tatu. Na pia lakini tunatoa tu wito hata hizi serikali za mitaa na wenyewe pia watusaidie kwenye hili kutuondoa huko tunakofika, kwa sababu unaweza kukuta mtu anashuhudia mikataba watu wawili tofauti, kiwanja kimeuzwa kwa watu wawili tofauti, na mtu huyo huyo mmoja anashuhudia.
Anakaa kimya.
Sasa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo wao tukishirikiana nao pia itatuondolea kufika huko kwa wananchi, tutawapa wananchi nafasi ya kufanya mambo mengine ya kimaendeleo kuliko kuwa wanafungua kesi kila kukicha.
Okay.
Ndio.
Mimi niseme tunakushukuru sana kwa elimu yako, labda cha kumalizia kabisa mara baada ya ushauri.
Cha kumalizia kwamba tunawakaribisha Nane Nane pale, tuna banda la Wizara ya Ardhi ambapo ukienda pale utakutana na wataalamu wote, watu kutoka ofisi ya kamishina, ofisi ya msajili wa hati, ofisi ya msajili wa mabaraza.
Okay.
Kwa hiyo hata hati zinapatikana pale, na ushauri kama huu unautoa pia pale kuna wataalamu pia watautoa ushauri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watumie hizi siku zilizosalia kwenda kupata elimu juu ya masuala yote ya ardhi.
Okay, sawa. Ina maana hata kama kuna mtu ana changamoto anahitaji kujifunza anaweza akatembelea banda lenu.
Kabisa.
Liko upande gani pale mtu akiingia?
Ukiingia utaona tu upande wa kulia utaona banda limeandikwa Wizara ya Ardhi. Ni banda ambalo halijifichi. Limeandikwa tu kubwa Wizara ya Ardhi, kwa hiyo utakutana na wataalamu wote wako kule ndani.
Alijifichi. Na ni bure kabisa.
Yaani bure kabisa, na utakutana hata unapokutana getini utakutana na watu watakupokea, wamevaa t-shirt zenye Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo hata kama ni mtu umeona kwamba ulioni, ukiuliza tu unapata tu, unaelekezwa na unafika unapata huduma zako zote.
Okay. Ndio.
Hata paka hati zinatolewa pale. Kwa hiyo wananchi watumie hii fursa ili kuweza kumaliza matatizo yao na kupata huduma na elimu juu ya masuala mazima ya ardhi.
Okay. Kuna mdau hapa anasema hakuna hata mawasiliano, anahitaji kupata mawasiliano. Naona ana changamoto zake.
Asante. Mawasiliano unaweza ukanitafuta pia kwa namba 0754 36 42 86.
Ndio. Ndio tena.
0754 36 42 86. Lakini pia unaweza kufika ofisi zetu za mabaraza ya ardhi ambazo zipo karibu na NMB Dodoma branch.
Okay.
Hapa karibu na CCM makao makuu. Tuko pale, unaweza ukafika pia kwa kupata, sio inawezekana huna kesi lakini unaomba ushauri.
Ushauri kujifunza.
Naomba nipe elimu eneo Langu limevamiwa, naanzia wapi? Kwa sababu hujafungua kesi kwetu tutakushauri. Na ungekuwa umefungua tusingekushauri kwa sababu utaonekana kidogo unakuwa bias. Ila kwa sababu kesi hujafungua tunakushauri kwamba anzia procedure za kuanza kesi unaanzia wapi.
Okay, sawa. Nataka niwakumbushe pia wasikilizaji, jamani, msimbipu. Kwa sababu nawajua, yani wataanza kubipu, wengine wataanza kutuma message. Yani wewe kama una lengo, piga moja kwa moja, ongea shida yako ili uweze kusaidika ama uwe na maswali. Mimi bwana ni mmoja kati ya watu ambao watapita kwenye banda la Nane Nane ili niweze kujifunza.
Karibu sana.
Unajua kitu ambacho kimenifanya nishtuke zaidi ni kwamba naweza kumbe nikanunua kiwanja ambacho tayari mtu alishakopea.
Kabisa.
Alafu nikajikuta nanunua ile deni, si ndio hivyo?
Kabisa kabisa.
Siku ya siku umejenga unakuja kunyang'anywa lile eneo.
Kabisa.
Kwa hiyo changamoto kama hizi na imani pia huwa zinajitokeza. Kwa hiyo kwa wenzangu na mimi hasa wageni wa hili jiji kuna kujifunza.
Zinajitokeza. Amin.
Mimi ni kushukuru sana na nadhani kwa sababu umetoa mawasiliano, wadau watakuwa na maswali mengi ambayo watauliza moja kwa moja hapo, na sisi maswali ambayo tutayapokea tuta note pembeni ili tuweze kuyawakilisha.
Nakushukuru sana pia kwa kutupa wasaa huu wa kutoa elimu kwa wananchi, na tuseme tutaendelea pia kuwa tunawajuza wananchi na kutoa elimu juu ya masuala mazima ya ardhi ili kuweza kufika huko ambako tunatakiwa tufike.
Ndio. Okay.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na msikilizaji, nitarejea tena hapa kwa ajili ya Rasharasha Mtandaoni itakapotimia saa 5:15. Mimi naitwa Tupokigwe Meganile, endelea kusalia hapo hapo, mambo mazuri yanafuata.
Sema Nao. Hii ndiyo sehemu pekee ya kuongelea masuala yote ya kijamii, huku tukijadili mada mbalimbali, tukianzia uchambuzi ya yaliyojiri mitandaoni.